Fitness Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Class Mawe. Ukimsikiza sauti yake vile kama vile hayupo hivi, lakini we ingia ulingoni. Mawe, mimi naenda moja kwa moja. Wanasemaga wewe ndugu yangu kwenye ngumi unaanzaga kama gari la diesel, kwamba unaenda mpaka lichanganye ndio mambo yanakuwa mazuri kwa mwishoni. Lakini Chino wanasema yeye kama gari la petroli, anapoanza moto moto moto, sasa hii haitakuletea kidogo haruba haruba.
Wale kwanza wamejaliwa kuongea, hawajaliwa kupigana. Kwa hiyo kama mkuja wenyewe kama ni ingependeza hata ningekuwa labda waimba taarabu, kwa sababu wanaongea sana maneno mengi afu mimi siwajibu na maza kimya, kwa sababu mimi napenda kufanya vitendo, unajua. Kwa hiyo mimi nasubiri tu tarehe 27 ifike hapa afu niwaoneshe kwamba ngumi zinapigwa vipi na ngumi sio maneno. Sisi tunapigana ngumi kazi kazi. Yaani tumeweka maisha yetu katika upande wa kupigana, sio kuongea ongea. Kwa hiyo yani kama kweli kama akaja kupigana aje kupigana, lakini kazi anayo.
Ya, kazi anayo na huu ni ubingwa pia, ubingwa wa taifa au sio? Utaenda kuangalia na kwa muda sasa imekuwa kwamba ngumi zimekuwa zina upande wa nje, mtu anapiga na watu wa nje, lakini naona umemchagua mtoto hapa hapa nyumbani. Wengine kama wapendaji kupigana na watoto wa nyumbani. Wewe unaongeleaje hili kuweza kumpa nafasi mtu wa nyumbani kuweza kupigana na wewe?
Niona anaongea ongea sana kwa sababu nataka nimkatishe maneno yake, kwa sababu kila ingia kwenye mitandao anapiga kelele Ibra hivi na kutaka hivi na hivi. Nilikuwa na promoter isiwe kazi. Turudishe mpira nyumbani. Kwa hiyo nikasema sawa, usiniletee bondia wa nje, kwanza bondia wa nyumbani kwanza nikate kauli, kwa sababu nishakata kauli wengi kama, kwa hiyo nikate kauli afu na mambo mengine ndio yaendelee.
Katika liongea yeye likakuuma sana, ukasema huyu mtoto sasa lazima nimtie discipline. Unajua kwa sababu mtu anaweza kuongea maneno mengi, lakini kuna lile moja likaingia rohoni ukasema huyu lazima nimnyoshe. Ni lipi?
Hakuna lililoniuma kwa sababu nishazoea hizo bla bla zishakuwa nyingi. Hamna lililoniuma hata moja, kwa sababu najua kabisa hao ni waongeaji waimba taarabu. Kwa hiyo ngoja waimbe imbe, sisi tunacheza muziki.
Maana kwanza mimi ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka na afya njema mpaka siku ya leo, niko fiti, niko safi.
Ndio.
Pia ningependa kuwashukuru wadhamini wangu Mwonje Electronic na Bei Kitonga kwa kunisapoti mpaka hapa nilipofikia. Mimi niko fiti, niko safi. Kwa hiyo sina mengi sana kuongea zaidi ya kusema kwamba Ibrahim Class ni bondia kawaida sana. Ni bondia ambaye analetewa sana ndizi ndani ya wanakuja kuaminisha sana Tanzania vitu ambavyo havipo.
Hey.
Ila sisi kama sisi wengine ni wapiganaji kwamba tupigani sana ndani, tunapigana sana nje. Tuko fiti, tuko safi. Kokote tunakoenda tunaenda kuacha alama kwamba Bulldog ni nani, Said Chino ni nani, au sio? Kwa hiyo nachoweza kuambia kwamba tumuombe Mungu afya njema mpaka siku ya Jumamosi itakapofika. Usiku wa tarehe 27, naamini kila kitu kitajiweka wazi. Ya, kwa sababu ngumi sio kusema kwamba zinachezeka chumbani au vipi. Ya ngumi zinachezeka kila mtu anaangalia. Kwa hiyo Watanzania kama visimbuzi vyao vya Azam TV watakuwa jalipia, ambao watashindwa kufika siku hiyo Warehouse Masaki, walipie visimbuzi vyao, waangalie kazi. Said Chino na nini kipya? Najua miaka mingi sana sijacheza mechi ndani, ila safari hii nimekuja kuonyesha kazi. Na ndio maana nilikuwa namtaka sana Ibrahim Class. Ya, ambao wao wanaamini kwamba ni bondia mzuri. Hapana, Tanzania kuna mabondia wengi sana wakali. Ibrahim Class bondia wa kawaida sana. Ili naenda kuaminishia Tanzania.
Kweli sasa hapo inakuwa mimi kukuelewa kama nataka kuelewa kama nakataa. Unaposema kwamba bondia wa kawaida, ina maana Ibrahim huyu wewe kumpiga kwako itachukua muda gani pale ulingoni? Raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa sababu unasema ni bondia wa kawaida tu. Yeye sio mimi. Sasa wewe yani wewe normal.
Atakavyokuja ndo nitakavyompokea. Atakavyokuja ndo nitakavyompokea. Kitaka nimpige hata raundi ya kwanza nitampiga knockout raundi ya kwanza hiyo. Kitaka nimpige raundi ya pili nampiga raundi ya pili hiyo.
Alichosema Ibra, maneno yako ndo yanamtia hasira kwa sababu unaongea sana, unampiga raundi ya kwanza, ya pili, hivyo ndio vinavyomuuma. Asije akakupiga wewe, unauhakikisha vipi umati unaokutizama hivi sasa?
Mimi maneno yangu bwana namtia hasira, lakini kipigo changu kinaenda kumzimisha kabisa kwenye ringi. Yeah.
Kwa hiyo atazima raundi ya ngapi?
Raundi yote atakayokurupuka ndio raundi hiyo mechi inaenda kuisha. Siwezi kutaja raundi ya ngapi, ila raundi atakayokurupuka ndio mechi inaishia hapo hapo.
Nachomwambia kwamba ajipange.
Ajipange kwa sababu mimi nimejipanga vizuri, kwa sababu sina masiara katika mchezo wangu, kwa sababu ngumi ndio maisha yangu. Kwa hiyo kama akaja kuact, akaja kuimba imba nyimbo zake, pale sio pa kuimba nyimbo baba. Yaani kazi nitakuonyesha kazi ni ngumu, afu yeye mwenyewe hata kitoka hapo, hata kwa Ulaya alikwenda kucheza sio kazi na kumaliza huko. Huko kamaliza hajashinda, lakini wanampaka paka ina, lakini huko mimi nakuja kumfanya vitu ambavyo hajawahi kufanywa. Kwa sababu sasa Ulaya si kamaliza, si Ulaya tunaenda tunashinda afu tunarudi hapa tunaleta ubingwa Tanzania. Sasa yeye anaenda Ulaya anaenda kupigwa narudi. Kwa hiyo mimi cha kufanya ni siwezi kuongea sana kwa sababu sijui kuongea, afu vile vile yani na kila ninavyozidi kuona na kila muda unavyozidi kusogea na kuwa na roho mbaya sana ni. Yaani kila sasa hivi fight inavyokaribia nakuwa na roho yangu ya ajabu inabadilika, ni sio roho ya kibinadamu.
Ndio.
Kwa hiyo tukutane tarehe 27. Kazi itakuwa nzuri. Na vile vile napenda kuwashukuru Just Fit kwa support kubwa. Pia napenda kuwashukuru pia Azam TV na Mtemi Promotion na wadau wote ambao wamenisupport katika fight hii. Mungu awabariki, azidi kuwazidishia, mambo yaende vizuri.
Mimi nachoweza kuongea tu kwamba Ibrahim Class ni bondia wa kawaida sana, na wasisitizia tena hilo Tanzania. Naamini Jumamosi ninakuwa kuaminisha Tanzania. Ibrahim Class ni bondia wa kawaida sana.
Haya.
Ili naenda kulifanya kwa sio kama naongea kwa maneno tu, mimi naenda kutenda siku ya usiku wa Jumamosi ya wiki hii.
Huku usiku wa Jumamosi wiki hii tutajua Mwemba Taarabu mpaka ina nani, bondia wa kawaida Samjo Samjo nani, yote tutajua siku ya Jumamosi. Cha msingi ni kwamba wewe uweze kulipia tiketi yako mapema. Tutakuwa pale Warehouse Masaki, tukipigwa upepo wa beach beach hivi, lakini vile vile kama huna uko mbali na Masaki pale, basi lipia kingamuzi chako mapema tuweze kuenjoy boxing. Kazi ipo.
Leo ni siku ya mkutano wa waandishi wa habari pamoja na mabondia. Lengo kubwa kwanza ni kuwaambia rasmi kwamba tumeshakamilisha kila kitu katika maandalizi ya hii fight. Kwa hiyo nawakaribisha wote, wapenzi wote wa huu mchezo, na napenda kuwatangazia kwamba kila kitu kimekamilika, kwa hiyo wajiandae vilivyo kuangalia huu mchezo. Wadhamini wote kwanza napenda kuwashukuru kwa kunikubali mimi Esther kama mwanamke. Napenda kuwashukuru sana, hawajanitupa mengi sana wamefanya na mimi. Napenda kuwashukuru Sport Extra kwa namna moja au nyingine wameweza kunirushia matangazo yangu. Kuna Champ Pride, usafiri mzuri sana ambao kwa sasa unaiti. Napenda kuwashukuru Robi One Farmers, napenda kuwashukuru kuna hawa Just Fit. Kwa kweli wote wamekuwa pamoja na mimi, haswa Nefarend Hotel. Pia napenda kuwashukuru sana kwa sababu hata mgeni wetu atafikia hapa, atapata jimu hapa, mazoezi atafanyia hapa, huyo mgeni wetu kutoka Malawi Bryson. Kwa kweli napenda kuwashukuru sana, ni hoteli nzuri, hoteli ya kisasa kabisa, wote mnakaribishwa. Napenda kuwashukuru Azam TV, ndio wameweza kuniwezesha sana kufika mahali hapa.
Hii buti sijawahi kuiona. Yaani mimi kila buti, kila pambano ni la moto. Pambano la kwanza Chino na Ibrahim Class, pambano la moto. Pia Lali Simba wa Manzese watu wanafahamu hivyo. Ni pambano, yaani kila buti utakayoitaja ni buti kajiandaa promoter na vitu vyote vya moto. Kwa hiyo mimi nishauri mashabiki tuweze kwa wingi tuweze kumsupport bi mkubwa wetu huyu. Lakini buti zote ni buti, hii pambano ni la juu sana. Utaratibu wa commission tumejipanga vizuri kwa maana ya majaji na marefali, tunaendelea na semina ili wafuate taratibu. Tunataka mtu ashinde kihaki na mtu atakayeshinda kwa haki ndio huyo atakayetangazwa. Hatutotaka tena biashara ya kubadilisha matokeo au malalamiko juu yetu sisi. Uongozi mpya unakuja na mambo mapya. Kwa hiyo kila bondia ajiandae kushinda kwa haki, hakuna kubebana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.